Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnaonitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, naomba utege sikio unisikilize kwa makini. Dunia tunayoishi, dunia tuliyomo, kuna Mungu wa dunia, kuna wana wa shetani, kuna wana wa Mungu aliye hai. Fundisho la leo linasema ya kwamba Mungu wa dunia na Mungu wa walio hai. Mungu wa dunia na Mungu wa walio hai. Wana wa Mungu aliyo hai na wana wa Mungu wa dunia. Dunia tunayoishi, binadamu wengi unayewaona sio wana wa Mungu aliye hai, ni wana wa Ibilisi. Sio binadamu unayemwona yoyote ni kama wewe. Hapana, wengi ni maumbwa mwitu, wengi ni wana wa Ibilisi, wengi ni wana wa shetani. Ndo hao hawajali binadamu wengine, ndo hao wanayekula nyama za watu. Jiulize, binadamu kwa binadamu wanakula na nyama? Biblia inasema ya kwamba njia inayoelekea mbinguni ni ndogo sana, na njia inayoelekea jehanamu ni pana sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wana wa Mungu aliye hai ni wachache mno. Wanayoelewa ukweli ni wachache, wanaojitambua ni wachache, lakini wengi ni wana wa Ibilisi wanaotenda mabaya, wanafurahia mabaya. Jehanamu ni wapi? Jehanamu ni hapa duniani tunapoishi. Ni hao wanaotenda mabaya, wanaovuta bangi, walevi, wanaofanya uzinifu, wanaojua, kwa sababu jehanamu unaposikia ni hao wanaofanya mabaya ndio jehanamu. Watu wengi wanafikiria kwamba jehanamu ni kule kuungua moto hivi na hapa dunia tunapoishi wamejaa wana wa shetani. Wana wa Mungu aliye hai ni wachache. Ndio maana unaona wewe ukisikia ndani mwako unataka kufuata Mungu aliye juu mbinguni, unatafuta ile ukweli, ujue wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini wana wa Mungu wa dunia wanakufunga ili usijue ukweli. Na kuomba uchukue Biblia yako, tusome Yohana sura ya 8 mstari wa 43 hadi 44. Yohana sura ya 8 mstari wa 43 hadi 45. Jinsi panasema ya kwamba baba yenu Ibilisi, baba yenu Ibilisi, mnafanya yale ya baba yenu anayofanya, tamaa, mambo mabaya. Ukisoma utayakuta, utayaona, kwa sababu hakuna ukweli ndani ya Ibilisi. Halafu watu wengine napo wanasema, oh, yule anafanya miujiza, yule anaombea watu wanapona, yule anafanya hivi. Miujiza inafanyika kwa sababu Mungu wa dunia anawapatia mambo kama hayo ya kupotosha watu. Ngoja nikwambie mtazamaji unaotazama mimi Prophet James Ndayishimiye, kuna watumishi wengi, watumishi 85% wengi wanamtumikia Mungu wa dunia. Ukiona wachungaji wengi wanajulikana, wana manyumba, wana magari, hawamtumikii Mungu aliye juu mbinguni, wanamtumikia Mungu wa dunia. Wanapeana mikataba ili wapotoshe kondoo za Bwana, ili waendelee kuibia kondoo za Bwana. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wamepeana contract, wamepeana, wanajua wanapoelekea, na Ibilisi shetani amewainua ili wale wanajua ukweli wawapotoshe wasijue ile ukweli.
Aliyejua ukweli hawezi kuogopa kitu chochote. Ndio maana mimi nasimama nawaambia ukweli, kwa sababu nimejua ule ukweli kutoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana siogopi kitu chochote. Chukua kalamu yako, soma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Anasema Mungu wa dunia hii ndo ako naongoza, Mungu wa dunia hii, lakini sisi tunampokea, tunamwamini Mungu wa walio hai, Mungu aliye juu mbinguni, atakaye hukumu waliokufa na walio hai. Wachungaji wengi wanamtumikia Mungu wa dunia. Hao wachungaji wanamtumikia Mungu wa dunia hawafundishi mafundisho ya kukuokoa wewe. Wanakufundisha mafundisho ya kupotosha ili usijue ule ukweli. Wanawafundisha mafundisho ya kwamba Mungu akikubariki usimshukuru. Mungu akikubariki iwe siri yako, usiseme. Asipokusaidia usimsaidie, lakini kumbuka kunitolea mimi, eto utabarikiwa. Hawafundishi mafundisho ya kukuokoa wewe. Hawakuwashi taa ili uone unapoelekea, lakini wao wanazima taa ili udumbukie kwenye shimo. Wachungaji wengi ndio wamejaa ndani ya makanisa. Ndio unakuta wanajulikana kwa sababu wanapenda kukaa kwenye viti vya mbele, wanapenda kuheshimiwa. Mnanitazama, mnanijua. Sisi tunaongea ukweli, tunaifundisha ukweli, mnatupinga sana. Lakini kwa sababu mimi Prophet James Ndayishimiye nimejua ule ukweli, nitaendelea kuhubiri, nitaendelea kusema ukweli, kwa sababu mimi simwabudu Mungu wa dunia, na mwabudu Mungu aliye juu mbinguni, aliyenituma ili nifikishe ukweli kwenu. Tukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 14, panasema kwamba kushindana kwetu sio kwa damu na nyama. Ina maana hatushindani na damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu kuna wana wa shetani, wana wa ibilisi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Msione wachawi wanajidai sana. Msione wachawi wanajiweka juu sana. Ni kwa sababu wanatumikisha mapepo na mizimu, kwa sababu huwezi kuviona. Wanatumikisha mapepo na mizimu, wanatumikisha ma-alien na ma-reptilian kwa sababu huwezi kuviona. Ndio maana wanajidai. Ndio maana Biblia inasema hatupigani na vyenye damu na nyama, kwa sababu ma-reptilian, ma-alien, unisikiza vizuri, mizimu havina damu. Ukiviona ni viumbe vya kimaajabu. Ndio maana wanajidai. Anaweza kawa nyumbani, anaweza kawa Afrika, anaweza kuwa Marekani, lakini kwa sababu amefuga mapepo na mizimu, anaviagiza, ndio vinakuja kuvamia, vinakuja kurudisha nyuma, vinakuja kubadilisha akili yako, vinasababisha ndani ya ndoa yako kuwe ugomvi nini na nini. Ni kwa sababu wanaagiza hayo mapepo. Wachawi wakija wakishindwa, ndio wanaagiza hivyo viumbe. Sasa nisikilize kwa makini. Ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi 14, unaona kwa kuwashinda tuvae silaha. Sasa hizo silaha utazivaaje? Wewe ni mzinifu, wewe ni muongo, wewe ni mtapeli, eh? Wewe ni mwizi, wewe roho yako haina msimamo, mara uko kwa waganga wa kienyeji, mara uko kwa Mungu, mara uko hivi. Utavaa silahaje kumshinda? Kuwashinda. Kuvaa silaha ni kuamini Mungu wa walio hai, Mungu wa walio hai, Mungu aliye hai. Ukimwamini, unaamini damu ya Yesu Kristo ya mwana wa Mungu aliye hai iliyomwagika msalabani Golgotha. Halafu namwambia Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, nivalishe silaha za ushindi, niwashinde, nimshinde ule Mungu wa dunia, nimshinde ule ibilisi shetani. Silaha wanazosema, ukiwa na imani, silaha ni maombezi, na unaomba kweli kweli, unaomba kiukweli.
Utawashinda. Waliotuzunguka ni wengi. Tumezungukwa na mijitu. Tumezungukwa na mijitu. Wana wa Mungu ni wachache sana. Wana wa Mungu aliye hai ni wachache. Wana wa Mungu wa dunia ni wengi. Wana wa Ibilisi ni wengi. Ndio hao hawajali. Unaweza wewe ukazaliwa kwenye familia. Familia uzaliwa, kumbe Mungu aliye hai amekuweka ndani ya familia hiyo ili uwe taa. Uwe taa ya familia. Kumbe wale wengine mmezaliwa pamoja walikuwa ni wana wa shetani, wanaabudu Mungu wa dunia. Wakati mmezaliwa tumbo moja, mama yako anaweza kuzaa au baba yako, kumbe yeye anaamini Mungu wa dunia. Ndo hapo naona, kwa sababu wewe umepewa taa, lazima familia yako itakutenga. Mama yako atakutenga, baba yako atakutenga, ndugu zako watakutenga, lakini ndani mwako utasikia ya kwamba uzidi kuwasaidia, uzidi kuwapenda, kwa sababu wewe ndio taa la kuwamulekea, la kuwawashia. Ukitengwa na familia yako usiumie, endelea kuwaombea. Lakini wachungaji wengi hawawezi kufundisha hivyo kwa sababu wanaabudu Mungu wa dunia. Wanafanya miujiza, lakini hawaabudu Mungu aliye juu mbinguni. Haya ndio nilikuwa nayo kwa mtu yoyote ameyasikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu awabariki.